Na sio na kijana mmoja, wamenihudumia wengi, na sasa ninawapima kwa kuangalia anayejitahidi kuhudumia ndiye anioe. Pastor, je, natenda dhambi? Pastor Butoke, utakuja kunisaidia katika hilo nadhani. Ngoja nikwambie, unapopokea huduma kama mwanandoa kabla ya ndoa, sio tu kwamba unakosea, bali unakula akaunti ya huduma za ndoa utakapokuwa kwenye ndoa. Na niwatie moyo, ndio maana ndoa za leo zimepoteza kabisa radha. Zamani mimi nashangaa leo eti mpaka watu wanafunga ndoa mnawakodishia mpaka hoteli wakakae honeymoon, wakafanye nini honeymoon? Maana hawana jipya, maana walishahudumiana tayari. Maana kama ni binti ameshaanza kufua nguo za kijana, kijana alishaanza kutoa matumizi, kwa hiyo hakuna jipya tena. Mimi ninawatia moyo, utakatifu wa ndoa utamhudumia atakapoitwa mwenzi wako, sio mchumba wako. Mchumba wako ni mtoto wa mtu, acha hudumiwe na baba yake na mama yake. Kama umenielewa sema amina. Na kama ukimhudumia, muhudumie kama ndugu na dada katika Kristo. Na kesho akikukataa usianze kusema niliwekeza, ulitoa msaada. Katoe tu taarifa siku ya ibada, waliohudumia, nyosha mkono, sema nimehudumia, basi biashara imeisha, na wala hata usiumie. Kumhudumia mchumba, sikia vizuri hii, kumhudumia mchumba, mtu mmoja akasema ni sawa na kuandika maneno juu ya maji ya bahari. Mawimbi yakipiga yanafuta yale maneno. Kwa hiyo usilalamike, mbona nilikuwa nimeandika kabisa mahali hapa. Uliandika juu ya maji ya bahari. Kumhudumia mchumba ni sawa na kuwekeza mti porini uliopanga kwenda kuukata ili kujengea, kwamba nitaukata mwezi wa 9. Utakuta wenzako walishakata tayari na hauna cha kulalamika. Na mimi ngoja niwaambie, kwa sababu mlikuwa mjui siwezi kuwalaumu, lakini kuanzia leo ukimhudumia ambaye sio mwenzi wako, hata akikukataa wala hana hatia kabisa mbele za Bwana. Kwa hiyo mabinti mtakaoanza kupewa hela kuanzia leo, pokeeni, maana ni wajinga wameamua kuhudumia, wala haina dhambi mahali popote. Ila kuanzia jana kurudi nyuma mlikosea, kwa hiyo mkaungame. Leo mambo muhimu yaliyosahauliwa na wazazi, sehemu ya kwanza. Mambo muhimu yaliyosahauliwa na wazazi, sehemu ya kwanza. Na tamani nizungumzia mambo muhimu yaliyosahauliwa na wazazi, sehemu ya kwanza. Kitabu kile cha Zaburi ya 127 na ule mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi ya 127 mstari wa 3 hadi wa 5 anasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa. Hili neno lisikie vizuri. Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Juzi niliona mmoja alinitumia comment akasema, kwa nini pastor unataka tuolewe mapema? Ni heri ungesema hata basi tuolewe tukiwa na miaka 35 au 40. Yaani umekazia ukasema miaka 30 kushuka chini. Nataka nikwambie hata hiyo 30 nimekupendelea. Kwa sababu gani? Biblia inasema wana wa ujanani ni kama mishale mikononi mwa shujaa. Na ujana unaanzia wapi? Wale ambao mko kwenye idara ya vijana na kadhalika, tunahesabu kuanzia 45 kushuka huku chini. Sasa ukishaingia kwenye ndoa una miaka 45, unaanza kuzaa watoto wa uzeeni, sio wa ujanani tena. Ndio wale wewe unamwambia uko serious, yeye anakuchekea, maana wewe na babu yake hamna tofauti. Umekomaa kabisa, unamkemea, yeye anacheka tu. Halafu anaona kabisa wewe unaona, unadhani anaona baba, kumbe yeye anaona babu. Sasa nasema heri mtu alijazae podo lake hivyo. Hebu sikia hii statement. Ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule alijazae podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Aha, Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Naomba nisome haya mafungu tu uyaone kwa leo. Mhubiri 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Mtu akizaa watoto 100, akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo, yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Kuna mtu ambaye ana watoto 100 lakini hana wa kumhudumia, na hata siku ya maziko yake hakupata wa kumzika. Biblia inasema huyo mtu ni heri mimba iliyoharibika kuliko huyo mtu.
Sasa nataka nitoe wito, jana nilizungumzia, naomba leo nisirudie sana. Watoto ambao mna wazazi wenu bado wako hai, mahali baraka zilipofungwa, namba moja ni kwa wazazi. Trust me, hata kama ungekuja mahali hapa ukaombewa asubuhi na jioni, Pastor Singo na Pastor Butoke wakakuwekea mikono, lakini kwa wazazi hauonyeshi adabu na heshima, nataka nikwambie unatoka hapa na maombi yanaishia hapa, hakuna utakachokipokea. Usitoke nyumbani umeyakoroga ukasema nitakimbia kwa watumishi wataniombea. Sisi hatuna nguvu ya kumzidi mzazi wako. Kama umenielewa sema amina. Nenda katengeneze heshima kwa wazazi wako kwanza. Kuna mmoja alikuwa ananiuliza leo akasema, Pastor, mimi mzazi wangu aliugua, sikwenda kumtembelea sijui siku mbili tatu, baadaye nikampigia simu ili nimjulie hali, akaniambia achana na mimi. Pastor, wewe ungefanyaje? Yaani anategemea nimwambie na wewe achana naye. Yaani siku mbili tatu mzazi yuko hoi odini. Ngoja niwaambie, fedha zetu mara nyingi tunazitumia kwa vitu vya ajabu sana. Ukiangalia kule mijini tunakula maisha na watu ambao hawawezi kutunufaisha kwa chochote. Unatuma pesa kwa binti ambaye hajui uchungu wako, hajui maumivu yako, malaya ambaye hakushughulika na maisha yako, unamtumia pesa na unachoambulia ni nini? Tuma na ya kutolea. Tena na kulaumu kabisa, anasema ndo hela gani hii haujatuma na ya kutolea. Mimi mzee wangu wakati alipokuwa yuko hai nilikuwa namtumia kapesa kadogo sana, na ninachomshukuru wazazi wanashukuru sana kuliko watu wengine. Nikimtumia shilingi 10,000 yule mzee, wakati wa kwenda kutoa kama anaenda Mpesa, Mpesa iko huku, mzee itabidi azunguke kule, na watu wanauliza mzee wapi? Anasema Mpesa, maana anafurahia kuna kijana wake amefanya maswala. Sasa shilingi 100,000, sikiliza hiyo, shilingi 100,000 iliyotumwa kwa mchepuko haina nguvu kama shilingi 1,000 iliyotumwa kwa mzazi. Mzazi ana shukurani sana na atakubariki kwa jina la Bwana. Kwa hiyo anasema tuwakumbuke wazazi. Kuna mambo matatu ambayo yamezungumziwa kwenye hili fungu ambayo nataka niyalete kwako. Jambo la kwanza amesema mtoto ni kama urithi. Kama urithi. Katika mtazamo wa kibiblia mambo mawili yalikuwa yanaambatana na urithi. Namba moja, cha kwanza cha muhimu ilikuwa ni mtoa urithi. Yaani kabla hujapokea urithi, angalia huu urithi unatoka kwa nani. Namba mbili, mpokeaji wa urithi. Ni nani unayemkabidhi huo urithi? Sasa Biblia inasema wana ndio urithi. Yaani wewe utakapolala mauti, thamani yako haitaonekana kwa magari uliyoyaacha duniani, haitaonekana kwa mashamba uliyoyaacha duniani. Thamani yako na jina lako vitabaki kwa kuangalia watoto uliowaacha duniani. Tabia zao zikoje, wana faida gani kwenye jamii? Maana kuna wakati unalala mauti, unaacha mizigo duniani. Na baadaye kesho nitawaambia hata hiki mnachokiona kinaendelea duniani, wazazi wanajiproud, ana watoto wadogo wako nyumbani, halafu amewaletea binti wa kazi, yeye ndiye anayewafuria nguo, anayewapikia, anayefanya kila kitu, na anaona ni fahari. Mtoto yuko darasa la 4, hawezi kufua hata soksi zake. Akifika tu kutoka shule ni kurusha mabegi, ni kurusha viatu, halafu mama sivyo naibu anaita, dada njoo ukusanye wadogo zako wamerudi. Yaani vitoto humo ndani vimegeuka kama vishetani fulani. Yaani vikirudi mpaka binti wa kazi roho inatembelea spidi 100. Wahurumieni mabinti wa kazi. Na ngoja niwaambie jambo ambalo hamlijui. Kadiri unavyomsumbua binti wa kazi, analala saa 6 usiku anaamka saa 10, usidhani unamkomoa. Wakwako wanalala saa 2 wanaamka saa 12. Huyo binti wa kazi unamtengeneza kuwa mama bora kuliko hao watoto wako unaowadhani kwamba unawatengeneza vizuri. Kwa hiyo sikiliza, wengi tunadhani ni fahari watoto hawajifunze, hawafundishwi kazi. Ngoja niwaambie, miaka michache iliyopita nimefanya mahubiri na vijana kutoka chuo cha udaktari ambapo naomba nisitaje. Tukakubaliana hivi, tutapeana zamu ya kupika kabisa, tukakubaliana. Mimi mwenyewe napika na timu ya wainjilisti iliyoko nao wanapika, na hawa vijana wanatukasa madaktari na wao watapika. Trust me, ilipofika zamu ya wale mabinti wanachuo, walikuwa wanakodi mabinti mtaani wa kuwasaidia kupika. Tukakataa, tukasema tunataka na ninyi mwingie jikoni mpike. Wanasema hatuelewi. Binti anakupikia samaki, samaki amejaa mchuzi mpaka anatamani kufufuka. Binti anakupikia nyanya chungu, nyanya chungu iko hapo, haina tofauti na nyanya chungu iliyo kwenye mti. Mpaka tukawaambia sasa mtatuua.
Mnakula chakula tumbo linaanza kupiga keyboard ndani. Tururu, do re mi fa sol la ti do zinaendelea humo. Tukamwambia mtatua. Ni kweli wamesoma, ni kweli wana GPA nzuri, ni kweli ana degree, lakini sikiliza, tukirudi kwenye ndoa, ndoa sio degree hata kidogo. Ndio maana mnaona mahausigelo wanateka waume zenu, kwa sababu wewe unarudi humo ndani na Kiingereza chako. Huyu hausigelo anarudi na kauji kalikokolezwa mdarasini na nini na wewe unadhani atakula Kiingereza? Sikilizeni wazazi, point yangu ni hii hapa. Ni kweli umebarikiwa, watoto wako wanaijiwa na school bus. Ni kweli watoto wako umewekea mfanyakazi wa ndani. Mara moja moja wapatie kazi wafanye humo ndani, maana haujui maisha yako yatakakoishia. Usiwape ahadi na kuambia ninyi someni tu, kesho nitawaambia, nina kisa ambacho kesho nitawaambia. Usiwaambie someni tu, nipo baba yenu nitawalinda. Ndugu zangu, tunaishi kwenye dunia ambayo ni unpredictable, ambayo leo uko hai, kesho hauko hai. Unaweza ukaambia nina uwezo kwa sababu ni kiongozi, kwa sababu ni mfanya biashara mkubwa, kesho umefilisika. Tunaishi kwenye dunia ya leo ambayo unaweza kupelekwa ofisini na gari la ofisi ukarudi kwa daladala na kazi imeisha. Kwa hiyo waambie watoto kwamba hii mali ni ya kwangu, na mimi huwa nawaambia mara kwa mara, msifurahie na hizo sofa, tafuteni za kwenu. Mambo ya kukaa kwenye sofa vina remote kama vipaka ni kubadilika badilika. Tena mara nyingine huwa nawabadilikia kabisa, nawaambia kalieni vizuri sofa zangu, watatafuta za kwao. Hebu nipungie mkono kama unanielewa vizuri. Usilee midori nyumbani mwako, wape kazi inayoweza kuendana nayo. Kwa nini? Wana ni urithi. Tunataka hata kama utalala mauti, wakiingia mikononi mwa shangazi, shangazi ajivunie kubaki na watoto wa maana. Unatuachia watoto wanaolala wanaamka uderere umejaa mpaka masikioni kama amevaa earphone. Unatuachia mikosi duniani. Tengeneza watoto wa faida. Sikiliza. Kwa hiyo urithi ulibeba mambo hayo. Baraka, nisonge mbele kidogo. Urithi ulibeba baraka. Aha, yes. Urithi uliambatana na baraka, utasoma Mwanzo sura ya 27. Na baraka hiyo ilikuwa ni zaidi ya mali, sio tu mali. Sasa kuna mambo matatu ambayo yamezungumziwa mahali hapo kwa mtoto kama urithi, ambao nataka nisonge mbele nisisome mahali hapo. Wazazi, kitabu hiki kinaitwa Nyumba ya Mkristo, gombo la 5, ukurasa wa 37. Wazazi wamekabidhiwa kazi takatifu, isikie vizuri hii, ya kulea watoto wao kwa ajili ya Mungu, na wataulizwa jinsi walivyotimiza majukumu hili takatifu. Kazi ya malezi utaulizwa wewe mzazi, sio mwingine. Mimi huwa ninasema Pastor Butoke, hata sisi watumishi wa Mungu tunakuwa challenged katika hili. Kuna wakati tunafanya vizuri makanisani, una uwezo wa kuhubiri. Ngoja niwaambie the true story. Mimi kuna siku nilikuwa na watoto wangu nimeenda kufanya juma, ilikuwa kama sio juma la vijana, ni juma la uwakili. Nimehubiri wakati wa mchana, nikahubiri, nikaeleza kisa. Nikaona watoto wangu wamekaa wananiangalia, wanasikitika, wanasikitika. Tulivyomaliza tunaingia kwenye gari, mmoja akaniambia, baba, mimi nina mashaka na wewe kama utaingia mbinguni. Nikamwambia why? Akasema una uwezo wa kusimulia watoto vizuri kanisani, sisi haujawahi kutusimulia. Alinihubiri kuanzia siku hiyo, nikirudi nyumbani nawaambia njoni mkae niwasimulie. Maana tuko vizuri kusimulia kanisani mpaka wanasikiliza. Nyumbani hata ibada tunavyoendesha ni kama tuko kituo cha jeshi. Haya, wewe omba wimbo mfupi, wewe fulani malizia. Haya, somo la leo linasema Nuhu alipokuwa akijenga safina. Haya, wewe mtandike kwenzi hiyo, mbona anasinzia sinzia? Mpaka watoto wanasema hivi kweli tuko ibadani au tuko jehanamu ndogo? Ni purgatory. Mimi nimejifunza kitu, ngoja niwaambie wazazi ili naweza likawasaidia, na nashukuru Mungu kwamba familia yangu pia inafuatilia hili. Mimi nimejifunza kitu. Nikiwa nyumbani kwangu, wale Waadventista mtanielewa vizuri. Kuna kitu kinaitwa usomaji wa Biblia. Mimi huwa sisomi mafungu. Eti tunakuta Isaya 1 ina mafungu 60. Una watoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, unawaketisha hapo wasikilize mafungu 60. Kweli? Unasoma, unasoma, baadaye vinaanza kugawa kiwanja, Mji Mwema, Makambako, Maramazani, sijui wapi, cha Ugingi. Vikianza kusinzia mnasema Mna mapepo. Mbona kwenye TV mlikuwa mnakodoa macho? Hapa ndipo mna mapepo. Mwenye pepo ni wewe baba unayesoma mafungu 60 mbele ya watoto wako. Watoto uwezo wao hawasikilizi mambo mengi. Nikajifunza mimi ninapokuwa ninajua niko nyumbani, ninajifungia peke yangu, ninaisoma ile Isaya yote peke yangu. Baadaye tukifika muda wa ibada naambia sikilizeni wanangu, nina kisa. Naanza kukisimulia, kukisimulia, kukisimulia. Baadaye kile kisa utashangaa, unauliza wangapi wameelewa? Wanaambia baba endelea, endelea, maana umesimulia kama kisa. Tunajifanya serious, unadhani ndio roho anashuka. Sikilizeni, jifunze zaidi. Kazi ya malezi, wazazi wenzangu, tumeachiwa sisi, wala sio mtu mwingine. Usikabidhi kazi ya malezi kwa mtu mwingine. Namba 2, urithi ulibeba ahadi, the promise au covenant, kama agano. Sasa sikiliza, unapopewa mbaraka wa watoto, umepewa fursa ya kufufua yale ambayo haukuyafikia. Sikiliza mzazi, nikupe siri. Yaani ukiona Mungu ameweka katoto mikononi mwako, amekupa nafasi ya pili ya kutimiza yale ambayo hukuyatimiza kwenye maisha yako. Yaani ulipewa nafasi ya kufunga ndoa, hukufunga ndoa, ulitoroshwa wakati umeenda kusaga mahindi. Sasa kwa mtoto wako timiza ahadi ya kufunga ndoa kwa jina la Bwana. Ulitamani usome upate PhD, umeishia darasa la pili D. Kwa mtoto wako pambana, aenda akamalize PhD. Ukipewa mtoto, ndio maana Rebeka alipokuwa analia anasema tumboni kuna shida. Mungu akamwambia no, wewe unadhani umebeba watoto, kuna mataifa mawili tumboni mwako. Si tumebeba mataifa. Ngoja niwaambie, samahani, kuna dini moja ambayo naomba nisitaje. Nimependa sana hiyo dini. Hii dini wanafundisha hivi, nimesoma elimu yao. Wamefundisha hivi, mzazi anapokuwa leba ameenda kujifungua, anapokabidhiwa tu yule mtoto na nesi, nesi anamleta yule mtoto mikononi mwa mama. Ile dini inasema anatakiwa amtajie viapo vya dini. Neno la kwanza la huyo mtoto la kusikia ni viapo vya dini, ambavyo naomba nisivitaje mahali hapa. Kwa hiyo usimtamkie neno lolote kabla hujamwambia viapo vya dini. Kwa hiyo akikabidhiwa mama, utashangaa na kashika, hata kama mko wengi hamtasikia akiongea. Anaongea kimya kimya, atataja yale maneno, atataja yale maneno, baadaye unaona anatabasamu. Sasa sisi wa Kristo, unakabidhiwa mtoto na nesi, badala umpige viapo vya dini, unashangaa unaambia, ha, nilijua kulikuwa na mtu, ulikuwa kidogo ni uwe mbwa wewe, kasindano aka, nikajua ni mtu kweli. Yaani mtoto unaanza kwa kumlani hata kabla ya yote. Na ndio maana ile dini ni vigumu sana kumbadilisha mtu, kumtoa kwenye ile dini. Kama umenielewa sema amina. Mtoto ni nafasi ya pili ya kutimiza ahadi na viapo ambavyo ulikuwa hujavitimiza. Nisonge mbele nimalizie mahali hapa. Sikiliza, lakini pia mtoto amebeba wajibu. Yaani ule urithi unapopewa umebeba wajibu. Kwa hiyo mtoto unapopewa mtoto, mfundishe wajibu. Mtoto anapokuja mikononi mwako, mpe wajibu. Wajibu kama nini? Mara moja mara moja wafundishe kudeki vyumba vyao, wafundishe kufua, wafundishe kupika, wafundishe kufanya wajibu. Kuna wajibu mwingine ambao ni common kabisa. Wajibu kama vile kwenda kanisani, kutoa zaka na sadaka, vitu kama hivyo. Israeli walipewa nchi ya Kanani, lakini walitakiwa kuitii sheria ya Mungu. Huo ni wajibu. Hakuna urithi wa bure bure. Nilipenda mtu mmoja ambaye yeye alifanya kitu mimi sijaweza kukiapply kwenye familia yangu. Yule bwana, mtoto hauwezi kupewa hela bure bure. Eti anakuja tu mtoto anasema, mama, shuleni wamesema 500 ya kachori. Mama anachukua 500. No, yule jamaa anasema unapomwambia 500 ya kachori anakwambia kakusanya yale matofali yarundike pale, nitakulipa 500. Simple and clear. Sasa tuna watoto leo ni wazuri sana kula, lakini kwenye wajibu ni kibarua. Mtoto akikaa mezani kula, akimega tonge mpaka mzazi anashika shavu. Yaani anamega tonge mpaka mzazi anasema hapa hili ni tonge au ni tembo aliyekanyaga mahali hapa. Wazuri wa kula, lakini wajibu hakuna. Wafundishe responsibilities, wafundishe wajibu. Wajibu kwa Mungu, wajibu kwa wanadamu, wajibu kwa wewe mwenyewe. Mungu atubariki sana. Watoto wanabeba utambulisho wako. Yaani ili tukuone wewe Bihene ulivyolala mauti umetuachia nini, tunaangalia watoto wako. Watoto ni identity. Ndio maana tunakwambia unapolea mtoto wako, tukikuzodoa usitukosoe.
Tukikwambia huyu mtoto mlee vizuri, tunajua maana huyo mtoto tutaishi naye sisi, ukilala mauti tutabaki naye. Ninawaombea katika sehemu hiyo ya kwanza, Mungu atusaidie kurudisha umakini katika swala la malezi. Ndio maana wamama wa leo mmeshindwa hata na simu. Mtoto akilia unampa simu, maana hauna maneno ya kumwambia. Malezi ni wajibu wako, sio wa binti wa kazi wala sio wa simu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simsimame sasa niwaombee kwa jina la Bwana. Kesho tutaenda sehemu ya pili. Mwambie jirani yako ni heri usingekuja leo kuliko kesho. Baba wa mbinguni, tusaidie tunapokwenda kurekebisha malezi yetu na kuanza upya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.